Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwa mzima nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nawapenda sana ambaye mnayenisikiliza. Ndio sababu kila wiki ninakuja kwako kwa neno la kweli ili ukajua ukweli na ukweli kwa kuweke huru. Topic yetu ya siku ya leo ni divine nature of God. Tunasoma katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16, nitasoma. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Wayahudi kwanza na Wayunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa neema hii umetupa ya kusema na watu wako. Nasema asante kwa kuwa uko hapa pamoja nami na Roho Mtakatifu ataenda kunena nasi akipatanisha nafsi yako na nafsi zetu. Asante kwa yule anayenisikia Bwana, kwa maana utaenda kumjalia neema ya kujua ukweli ili akapate Mtakatifu kuabudu katika roho na kweli. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Maandiko yanasema kwamba Paulo akiandika anasema aonei haya Injili, maana ni uwezo uletao wokovu. Watu wengi ama some people huwa wanajiuliza wahubiri wanahubiri kwa nini? Na wengine ambaye wanasema kwamba tunaweza kumjua Mungu kupitia uumbaji wake. Lakini nataka kukuambia kwamba watu wanajua Mungu hapo, lakini uovu wao unakumba macho yao na mioyo yao wasimjue Mungu. Watu wengi sana wanaamini Mungu yupo, lakini wanakataa kujikomiti kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu alijionyeshana katika uumbaji wake. Ndio maandiko anasema katika mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wote wa mwanadamu wapingao ukweli na uovu. Haleluya. Kwa hivyo wanajua Mungu hapo, kwa maana kama kuna kiumbe kuna muumbaji. Kama kuna vitu viliumbwa na vikatokea vikaonekana, kuna ule aliyeumba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo tumetumwa ili tukapate kuexpose dhambi za watu na tukapate kuwapoint kwa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo usiulize wahubiri ni wa nini? Maana maandiko anasema katika kitabu cha Warumi, kisoma pale mstari ni ule wa 14. Maandiko anasema basi wamuhitaji yeye wasiyemwamini, tena wamwaminie yeye wasiyemsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauwezi kumwamini Mungu ambaye hujamsikia. Maandiko yanazidi kuuliza, na wamsikieje pasipokuwa na mhubiri? Kwa hivyo tupo ili ukapate kujua Mungu ako na ukapate kujikomiti kwake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanazidi kusema mstari wa 19, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri kwao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Haleluya. Mungu alilionyeshana katika kazi yake ya uumbaji wake. Haleluya. Ukijiangalia vile Mungu alikuumba kwa mfano wake wewe mwanadamu, na vilivyosema kuwe na miti na ikawa, alivyosema kuwa na mbingu na nchi na zikawa, alivyosema kuwe na vitu vyote vinaonekana zivyoonekana. Huyo ni Mungu ambaye hako, ambao unastahili kujikomiti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mstari ule wa 21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiyo Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika ujuzi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanastahili wajue kuna Mungu, na Mungu aliyotupenda na upendo wa ajabu, akamtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Maandiko yamesema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiyo Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika ujuzi wao. Haleluya. Biblia inasema wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Haleluya. Wakawa wanajua sana, wakawa wajinga, wakawa waelewi. Na ninashangaa watu wenye mambo yani powerful people na watu ambao wa heshima wanakataa kumjua Mungu. Na ukiangalia unaona uumbaji wake, ukiangalia unaona vile milima ilivyo, unaangalia unaona vile mawingu hata yanatembea juu. Unastahili kujua kwamba kuna Mungu aliyosema hivyo vyote viwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huo mstari unasema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiyo Mungu wala kumshukuru, Bali walipotea katika ujuzi wao na mioyo yao yenye ujinga. Mungu mwenyewe aliyeumba hiyo mioyo akaitia giza. Maandiko anasema wakajinena wenye hekima walipumbazika. Haleluya! Wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mwanadamu aliye na uharibifu, na ndege wana vitambaavyo na wanyama. Haleluya! Walipomjua Mungu na wakajua ako, wao hawakumtukuza kama yeye ndiyo Mungu, bali walipotea katika ujuzi wao. Maandiko anasema na mioyo yao Mungu akaiangalia watu wenye heshima, akaona wamepumbazika, mioyo yao ya ujinga Mungu akaitia giza, wakakosa kumuelewa na Mungu na wakakosa kumjua Mungu. Nimeleta habari njema kwako, nataka kukuonyesha Yesu pale msalabani, ambaye aliangikwa ni kwa ajili ya kila mwanadamu, ambaye aliweka uhai wake chini kwa ajili ya kila mmoja. Haijalishi taifa, lugha, haijalishi ngozi, haijalishi unakaa namna gani. Ninakwambia unayenisikiza, ukikatwa damu yako ni red kama ya ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mstari wa 23 nasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Maana mwanadamu siku zake zina kikomo, na ndege ambaye Mungu aliumba, watu wakaabudu ndege, wakaabudu viumbe vile vingine ambaye Mungu aliumba, wakakosa kumwabudu Mungu. Mstari wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakafunjania heshima miili yao, wakabadili ukweli wa Mungu kuwa uongo, wakikusujudia kiumbe na kukiabudu badala Mungu aliyehimidiwa milele. Haleluya. Wakakibadili, wakaabudu kiumbe badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amen. Haleluya. Nakwambia hivi ambaye unanisikiza, watu walibadili utukufu wa Mungu na uongo. Biblia inasema walijinena wenye hekima walipumbazika. Nakwambia uumbaji wa Mungu unastahili wewe kuogopa sana. Maana mwanadamu amewekwa mashimo 7. Shimo 2 za kusikia, 2 za kunusa, moja ni ile ya kula na kuongea. Na kuna 2 ambazo zinaheshimika sana ambao huwa zinafunikwa. Ndio uogope uumbaji wa Mungu. Moja inatoa uchafu ambao ukiutoa hutaki kuona. Ya pili inatoa uchafu wa ile maji imeingia kwa mwili na ina kazi yake special. Hivyo kuna watu walibadili uumbaji wa Mungu na uongo, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Maandiko wanasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate uchafu. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakania tamaa wanaume wakiyatenda yasiyoyapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotofu wao yaliyo haki yao. Haleluya! Kwa sababu walibadili haki ya Mungu kuwa uongo, Mungu aliwaacha wafuate uchafu. Kiungo ambacho kimewekwa ni kwa ajili ya kutoa uchafu wa mwili, watu wakakingeukia na wakachafuka miili yao, wakawa hawezi kumwelewa Mungu. Maana wakati walimjua Mungu hapo hawakumshukuru kama Mungu, hawakumwabudu kama Mungu, waligeukia akili zao na fahamu zao, Mungu akazitia giza. Kuna mwangaza umekuja kwako ambao umenisikiliza, upate kujua kuna Mungu aliyeumba mwanadamu na mashimo 7 na 2 inainama na imwaki maji, inakupatia hichi wakati nataka kutoa maji. Ogopa huyo Mungu aliyefanya hiyo vitu na akaziweka ndani yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inazidi kusema wamejawa na dhuluma na kila namna ya uovu, tamaa mbaya, wamejawa na ushuhuda na uuaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kuchengenya. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Oh, wayatende yasiyoyapasa. Haleluya. Biblia inasema hao waligeukia uchafu. Kwao kuua sio kitu, kwao kufitina sio kitu, kwao kutenda kile wanataka sio kitu, maana akili zao zilipumbazika kwa ajili ya ujuzi wao. Na Mungu akaangalia mwanadamu aliyemuumba akapata kumwabudu, akatia hiyo fahamu giza, wakajinena kuwa wenye hekima, wakapumbazika. Jua kuna Mungu aliyetupatia Yesu Kristo mwana wake akafa msalabani ni kwa ajili yetu. Wanadamu wote tunahitaji kumwona Yesu pale msalabani, aliyepigwa msalabani akiwa na dhambi, aliyedhulumiwa msalabani akiwa na dhambi, Alipovuliwa nguo zake zote ni kwa ajili yako, ili ukapata kujua njia inayoelekea kwa Mungu. Mungu aliyekuumba na mfano wake, aliyekuumba ukiwa wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanazidi kusema wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutafakari, wenye majivuno, wenye kuchunga mabaya, wasiotii wazazi wao. Haleluya. Hapo ninamaka sana wewe ambaye unaona mzazi wako kama sio kitu. Wacha nikwambie habari moja ya mtu mmoja aliangalia baba yake amezeeka na akaona hawezi shukuriana na mzee akona uchafu. Akasingiziwa na mke wake, akapeleka huyu mzee akakaa kwa nyumba za wazee. Alipopeleka kule alikosa kujua hata siku moja yeye atakuwa mzee. Akawa mzee ni kwa ajili ya kudharau baba yake. Kijana yake hivyo hivyo akambeba na akampeleka kule. Alipokuwa njiani wakienda, gari mahali yake iliharibikia, ikaharibikia pale ya kijana yake. Mzee akatoka akaketi, akakumbuka hivyo hivyo ndivyo alifanya baba yake. Akaita kijana yake akamwambia, kijana yangu, hivyo ndivyo hapa ndipo gari ya baba yangu iliharibikia, na hivyo ndivyo nilimfanya baba yangu. Oh, haleluya! Lakini kijana akawa yeye anaye hekima ya Mungu, akamwambia kama ni hivyo, leo hii ninakatanisha laana itoke kwetu, ninakurudisha nyumbani. Akamrudisha na akamwandikia mtu wa kumwangalia. Nataka uangalie kuzaliwa ukiwa umebeba miezi 9 kwa tumbo na mzazi, na ukiwa unamkojelea kila siku, ukiwa unamharia kila siku, ukiwa analia unalia usiku kucha, halali mzazi wako. Hadi wakati amekusomesha, wakati sasa umekuwa mwenye ujuzi, wakati mwenye unapeleka gari, una nyumba kubwa, unamuona bure mzazi wako. Ninakwambia hivyo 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 ndivyo utapanda na hivyo ndivyo utavuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Singiziwa sana. Sitaki mama yako hapo, na mama yake akikuja anakaa, na mama yako akuja akai, maana mama yako ako na uchafu. Mbona huu uchafu kukua wakati ulikuwa mdogo, ulipotoka tumboni au uchafu? Bwana Yesu atusaidie sana, watu wa Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema waligumbazika, wakawa ni watu wa kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wasiotii wazazi wao. Maandiko yanasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Maana huwezi pata rehema kama hauna Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ambao wakijua hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watenda hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo wala si hivyo tu, bali wanashirikiana na wale watendaye hayo, wale waliobadili uumbaji wa Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe badala Mungu muumba. Wamejawa na dhuluma na andaa, watu wasiopenda wa kwao, wauaji, wenye kusingizia, wenye kutakabari, wenye majivuno. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna Yesu alikuja na akasema imekwisha msalabani, akabeba majivuno yako, akabeba uuaji wako ulio ndani yako, akabeba uovu ulio ndani yako, na akasema imekwisha msalabani, ili ukapate kupokea uzima, ili ukapate kumuona Mungu, ili ukapate kwenda katika njia za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu unayenisikiza, sikiza vizuri. Maandiko yamesema walipomjua Mungu, wao hawakumshukuru, wao hawakuabudu kama yeye ni Mungu, bali walipotea katika ujuzi wao. Biblia imesema mioyo yao yenye ujinga, Mungu akaitia giza. Bwana Yesu atusaidie sana, msikilizaji wangu. Unaponisikiliza, kuna njia ya kutoka kwa majivuno, kuna njia ya kutoka kwa kiburi, kuna njia ya kutoka kwa mambo mabaya. Njia hiyo anaitwa Yesu Kristo. Peke yake ndiye alisimama na akatangaza kwamba mimi ndiyo njia, kweli na uzima, na kweli hakuna wokovu kwa mwingine, na hakuna njia ingine ambayo tunaweza kumuona Mungu. Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Wimbo ambao unasema kwamba ninashangaa kabisa nikitazama kule milimani, ndege wanaimba na furahia. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuambia moyo wako umshukuru Mungu na umtukuze Mungu. Roho yangu Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ukitazama viumbe ambaye Mungu aliumba, ukijitazama wewe mwenyewe unashangaa. Haleluya. Na kuombea kwa Mungu ili kupata ufahamu, pata kumwabudu Mungu, pata kumshukuru Mungu, utoke katika uchafu ambao watu wamejiweka ndani. Maana wewe unanisikiliza, Mungu anakupenda sana. Na ndiye alitupea mwana wake Yesu Kristo. Mungu anakupenda sana. Ndiye amekuacha uwepo leo hii usikize mausia ya Mungu, ukapata kugeuza moyo wako. Kama uko pale na unalisikiliza na unajua kwamba hujapatia Mungu nafasi katika maisha yako, hebu sema hii nyuma yangu. Sema, Baba Mungu, kwa jina la Yesu napeana moyo wangu kwako. Naomba leo hii ukatoe ujinga wote ndani ya fahamu zangu na giza zote zilizonipata, naomba ukasitoe kwa jina la Yesu. Nimeokoka na nimeamini. Amen. Baba, nakushukuru, nasema asante Bwana wa uzima, kwa ulituumba kwa mfano wako na kwa sura yako ulitufanya Bwana. Hivyo katika jina la Yesu Kristo naomba Roho Mtakatifu kapate kufuatilia wote wanaosikia neno lako Mungu, ukapate kuwaleta kwa Mungu. Jina lako libarikiwe na litukuzwe, maana umetenda yote kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naweka alama ya damu ya Yesu kwa kila mmoja anayesikiza na kuamini. Bwana ukamuhifadhi, ukamtetea, ukamlinda na ukampigania. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Mungu wa mbingu, naomba neema yako ikatoshe katika nchi yetu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa tulikuomba na ukamtoa mtumishi wako Margaret Wanjiru katika kitanda cha mauti. Jina lako libarikiwe Mungu wetu, na jambo la kusema asante mbele zako. Tunakushukuru kanisa lako kwa matendo yako makuu. Barikiwa kwa kuwa umetenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Neema ya Kristo ikakutosha.
Hazivunjiki.